Kutoa mashimoni na ulishatoka. Sasa kama roho ameachana na udongo, ameachana na nyama na mifupa, jamani, kuna kitu kingine kigumu? Kwa hiyo naomba muamini tu, na wala siongee haya kukufurahisha. Nafsi yako imeokoka, usione tena ufito wa mlozi. Jambo lingine ambalo lilikuwa linasumbua ni ile ambalo Yesu mwenyewe alisema kwamba waliomtangulia ni wezi na wanyang'anyi. Sasa kwa sababu lilizungumzwa na Mwokozi wa dunia na ulimwengu, ilikuwa si rahisi kulifuta. Na hivyo basi kila dakika tulikuwa tunaona wachawi na walionekana wako juu kuliko hata Mungu. Tukasahau Hesabu 23:19 inavyosema kwamba juu ya kanisa hakuna nini? Hakuna wachawi. Kwa mimi nawasihi huko mnakotoka kwenye vituo, msione mchawi tena kanisani. Mimi nakwambia hata kuwepo tena, kwa sababu aliyeko kanisani ni Mungu mwenyewe. Sasa hivi moyo wake upo, nafsi yake ipo, na roho yake sasa imekuja kuungana na yeye, amekamilika. Sijui mnanipata hapo? Na siongee haya kukufurahisha, ndivyo ilivyo. Kwa nataka uwe na amani kabisa kwamba kanisani hatutakuwa tena na nani? Na mchawi. Yuko Mungu peke yake aliyekufunua wewe na akalifunua kanisa. Jambo la tatu ambalo kama si la nne ndio kwa linasumbua mara nyingi, pamoja na mambo mazuri tunayofundishwa kanisani, lakini ilikuwa inakuwa vigumu sana kuona kusudi la Mungu. Ukikutana na shida ulikuwa unasahau kila ulichofundishwa. Yaani kukitokea shida ukumbuki tena ulichoambiwa kwamba yeyote aliyeko Siloamu amekuja kwa kusudi la nani? La Mungu. Na ukishaitwa kwa kusudi la Mungu, hata likija baya Mungu analigeuza kuwa jema. Sasa wengi mkikutana na shida mlikuwa mnasahau. Hata Petro ilimpata, na alikuwa ndio mwenyekiti wa mitume. Tunasoma hivyo katika Marko 10:28. Kwa hiyo basi, kuanzia leo, kwa kuwa uteka umegeuzwa, hutasahau kwamba umeitwa kwa kusudi la nani? La Mungu. Huyo aliyekuoa amekuoa kwa kusudi la Mungu. Sawa? Hakuna bahati mbaya hapa. Hata ujio wako usio bahati mbaya. Umekuja hapa kwa kusudi la nani? La Mungu. Mnaamini hivyo? Kwa neno linasema katika Warumi 8:28 kwamba nasi twajua katika mambo yote sisi tulioitwa kwa kusudi la Mungu, Mungu tena nasi katika kutupatia yaliyo mema. Kwa hiyo kuanzia leo, kwa kuwa uteka wako umegeuzwa, utakutana na mema peke yake. Ila maisha yako yote ulione nini? Kusudi la Mungu. Yaani hata ungekutana na kifaru, wewe uko kwenye kifaru uone nini? Kusudi la Mungu. Uone nini? Kusudi la Mungu. Na kusudi la Mungu litakupatia yaliyo mema. Hata ukikutana na mtukanaji njiani, wewe uone nini? Kusudi la Mungu. Maana saa hiyo hiyo Mungu atageuza uteka liwe jema. Unajua wengi tulipopita kwenye ile miezi 6 tulifikiri Mungu ametuacha, lakini ilikuwa ni nini? Kusudi la Mungu, ili Mungu apate wale wanaong'aa kama dhahabu. Unaona, hakukuwa na namna ya kuwapata wanaong'aa kama dhahabu, ilikuwa lazima tupite pale ndio kanisa lifanyeje? Lifunuliwe, ndio tupendane, ndio tuheshimiane. Wengine hata kunifahamu mlikuwa mnifahamu, maana wengine walikuwa wananiita zobe kabisa, sio kama nakutania kabisa, ila walipoona nimevuka pale mpaka sasa hivi, yule tulikuwa tunafikiri ni zobe, kumbe sio zobe.
Nini? Kusudi la Mungu. Ila na wengine jamani, eti mimi wananiita Zuri. Si kichekesho hicho lakini jamani. Lakini ilikuwa ni nini? Kusudi la Mungu kabisa. Kwa hiyo kila kinachokuja mbele yako wewe ambaye uko hapa, hata kama unakiona kina sura mbaya, ujue tu ni nini? Kusudi la Mungu. Mungu atakigeuza saa hiyo hiyo kiwe chema. Umeelewa? Yes. Haya. Jambo la tano lililokuwa linajitokeza huko nyuma, kila mwenye haki mahali popote alipokuwa alikuwa lazima afe kwa ajili ya wengine. Hata mama ambaye analetewa mke wa pili, yule mwenye ambaye ni halali, ndiye alikuwa anafungasha virago bila kufukuzwa, kwa kuwa ilikuwa hata katika Isaya 53:1-5 imefunuliwa hivyo kwamba lazima ufe kwa ajili ya wengine, ulie kwa ajili ya wengine, udharauliwe kwa ajili ya wengine. Sasa nataka mjue sasa hivi uko mkono wa Bwana. Mungu amegeuza nini? Uteka. Utakufa tena kwa ajili ya mwingine, useme imekuwa kuwa mimi. Kwa hiyo basi hayo ndiyo yaliyosababisha kwa kweli niwaite ili mjue uteka wa kila mtakatifu umefanyaje? Umegeuzwa. Yaliyokuwa yanatusumbua hayako tena mbele yetu, yameyeyushwa, yamegeuzwa, yamekuwa mema. Kwa hiyo nakusihi sana usisahau neno hili katika maisha yako yote, kwamba hata mawifi kama waliwahi kukusumbua, lilikuwa ni kusudi la Mungu, lakini sasa hivi uteka umegeuzwa, hawatakusumbua tena. Maana yale maroho machafu yaliyokuwa ndani yao hayapo tena. Ile mizimu ya ukoo iliyokukaribisha kwa namna ile haipo tena. Uteka umegeuzwa. Unanipata sawa sawa eh? Si kwamba nakufurahisha, ndivyo ilivyo. Kumbuka sasa hivi wiki hii tunasimamisha utawala wa nini? Wa amani, kwa ngazi ya nafsi moja, kwa ngazi ya agano, kwa ngazi ya familia, kwa ngazi ya jamii nzima, mataifa. Kwa hiyo ilikuwa lazima kwanza haya yote yakae sawa, ya kufutilia mbali mizimu na falme na mamlaka na sanamu ya Nebukadneza. Sasa baada ya kukupa ufunguo huo, nataka sasa nikuonyeshe wewe uliyekuwa unaitwa mwanamke zamani ulivyofunuliwa kwa kanisa na jinsi ulivyo wa maana sasa hivi kuliko ile tunayofahamu. Kama uliwahi kusoma maandishi ya Petro kwamba tukae na wewe kwa akili, maana wewe ni chombo dhaifu. Wewe sio chombo dhaifu tena bwana. Wewe ni wa maana kweli kweli, sio mchezo eh? Kama udhaifu ulikuwa nao ni kwa sababu ya nyama na mifupa, haunayo tena hiyo, wewe ni roho kamili kamili kabisa. Sasa hivi tuna kanisa kamili na kichwa asiye na udongo pia tunaye sasa hivi, sawa eh? Kwa hiyo mbegu yenye udongo haipo, wala tumbo la nyama na nini na mifupa lipo. Kwa hiyo sasa hivi vitafunuliwa vitu vizuri peke yake. Okay, mwanamke amefunuliwaje kwa kanisa, kizazi cha Mungu? Jambo la kwanza ni kurudisha katika Zaburi ya 98 yote, pale utakuta Mungu akisikia ndani yake uumbaji wote ukiimba. Mashamba yaliimba, miti iliimba, bahari ziliimba, akatamani zitoke nje. Sawa? Lakini alipotamani kanisa atoke, kwa sababu kanisa ni sifa. Sawa? Kanisa manake nini? Sifa. Alipotamani kanisa litoke, akatoka nani? Mwanamke. Hapo ndipo mambo yalipoanza, ndivyo tunavyosoma katika Ufunuo 12:1, na hiyo ilikuwa ni rohoni. Na baadaye nitakuonyesha sifa za mwanamke ambazo zimefutika. Sasa hivi kuna sifa za nani?
Za kanisa. Unanipata mpaka hapo? Kwa hiyo basi, Mungu katika uumbaji unaoonekana aliamua sasa kuumba mlima wake, amkabidhi kerubi ili aimbe sifa. Badala ya kuumba sifa au badala ya kuimba sifa, akaonekana ni nani? Nyoka. Ikabidi amtupe chini. Sawa? Sasa basi, Mungu tunasoma katika Yohana wa kwanza 5:8, ana nafsi ngapi? Tatu huko mwanzoni, ila zile za baba alizificha kwanza ili zisiibiwe. Sawa eh? Kwa hiyo tunaona akiruhusu roho, nafsi yake ya ngapi? Ya tatu, ikija chini kudhibiti kerubi aliyekuwa ameshatupwa chini akiwa shetani na nani? Na Ibilisi. Ndivyo tunavyosoma katika Mwanzo 1:2. Kwa hiyo yule roho baadaye alitekwa nyara. Sawa? Shika neno. Wakati wa kumuumba mtu alitekwa nini? Nyara. Maana katika Mwanzo 1:26 tunaona Mungu akiamua kuumba anayefanana na yeye. Ndipo tunaona katika Mwanzo 2:7 akifanya kweli, akachukua udongo akamfinyanga mtu, lakini hakuonekana mtu kwa sababu alikuwa hajapuliza pumzi hai ndani yake. Sawa sawa. Sasa ile pumzi ndani yake ni roho na ni nafsi ya Mungu. Kwa hiyo basi tunaona Mungu akichukua udongo, alipojumlisha na akili yake na roho yake, akapatikana nafsi hai. Mwanzo 2 ngapi? 7. Kwa hiyo pale tuna udongo kujumlisha akili ya Mungu na roho, akapatikana Adamu wa kwanza ambaye ni mwanaume. Kwa hiyo mwanaume ni udongo, akili na nani? Na roho. Huyu ndiye aliyekabidhiwa bustani ya Eden katika Mwanzo 2:15. Sawa eh? Baadaye tunaona katika Mwanzo 2:21 na 24 Mungu akamchukua udongo, akili na roho, akamlaza usingizi akiwa anaitwa nani? Mwanaume. Kwenye ubavu akamtengeneza mwanamke. Adamu alipomwona alimitaje? Huyu ni nyama katika nyama zangu na mifupa katika mifupa yangu. Sasa kwa kuwa naongea kuna roho humo ndani. Kwa hiyo mwanamke akawa ni nyama, mifupa na nini? Na roho. Kwa hiyo mwanamke hana udongo. Lakini umeshahama huko. Huko umeshahama. Mimi nakuonyesha tu umetokea tokea wapi. Ila hata zamani wewe ulikuwa una nini? Huna udongo. Aliyekuwa na udongo ni nani? Ni mwanaume. Ila na yeye amehama huko. Umeitika kidogo eh? Umenipata mpaka hapo? Kwa hiyo zamani mwanaume alikuwa ni udongo, akili na roho, na zamani mwanamke alikuwa ni nyama, mifupa na nini? Na roho. Ila wote huko tumehama. Sasa tunaona katika Mwanzo 3:1 mpaka 6 mwanamke akiongea na nyoka, na mwanamke akakubaliana na zile point za nyoka. Na tunaona katika Methali 13:2 neno linasema hivi kwamba utakula matunda kwa kinywa chako. Kwa hiyo kumbe tunapoona Hawa akichuma tunda, kumbe sio tunda, ni kile kitendo cha kukubaliana na maneno ya nani? Ya nyoka, kwa mujibu wa hiyo Methali 13:2 niliyokuambia. Kwa hiyo basi ilikuwepo tabia pia ya mwanamke huko nyuma, akikutana na jambo hata kabla hajafanya toba kwa ajili ya hilo jambo, anamshirikisha nani? Kichwa wake au mume wake. Ina maana kitendo cha kutoka huko tumepona pia hiyo tabia. Sasa hivi kabla hujamshirikisha point, unafanya kwanza nini? Toba, ili usije ukampelekea mambo ya duniani yaliyoharibika hayo. Umeitika kidogo hiyo. Kwa hiyo basi tunaona kwamba wakati nyoka anaongea na mwanamke, Ina maana nafsi ya nyoka iliingia ndani ya nani? Ya mwanamke. Kwa hiyo aliyechuma tunda sio mwanamke, ni nani? Ni nyoka. Na aliyepeleka tunda kwa Adam sio mwanamke bali nani? Ni nyoka. Hivyo basi katika Mwanzo 3:20 ambaye inasema mwanamke ni mama wa wote wenye uhai, aliyetamka hayo sio Adam bali nani? Ni nyoka.